BMG pamoja daima.
Tunafanya uandikishaji wa awamu ya pili na uhakiki wa daftari la kudumu la wapiga kura. Sasa katika majukumu yote hayo, nyinyi ndio maaskari wetu wa miamvuli, ndio mtakuwa mbele wapiganaji, ndio mtashughulikia, ndio mtasimamia, ndio mtatekeleza. Mazoezi kama haya yana waangalizi wa ndani na wa nje, wana haki ya kuangalia zoezi kama hili. Hatuwezi tukajua kama wako hapa, lakini wanaweza wakaja kwenye vituo vyenu. Kwa hiyo ukikosea zoezi zima mpaka uchaguzi la kosea, kwa sababu zoezi la uchaguzi ndio tunaanza. Huu uboreshaji wa daftari ndio uchaguzi, mnaanza kujipanga kwa ajili ya uchaguzi. Kilele chake kitakuja kwenye uchaguzi wa mwezi wa 10, lakini matayarisho haya ni ya lazima. Sasa kwa kuangalia hali ya sasa, hali ya teknolojia, uhakiki wa safari hii, muambie wananchi kwamba haitakuwa lazima waje kwenye vituo. Nadhani mmeshapewa mfumo. Mmeshapewa? Hamjapewa? Mtapewa, lakini mtapewa mfumo wa kutumia simu ya kiganjani. Utaweka namba, itakupatia nini unataka. Kwa hiyo haitakuwa lazima, na hiyo muasitizie, tuna mpango wa kupeleka mpaka kwenye matawi ili wawaambie wananchi ya kwamba haitakuwa lazima kwenda kujirundika, ili kupunguza msongamano wa watu. Kwa hiyo ujumbe wangu ndio huo, tunaboresha, tunahakiki. Uboreshaji wa awamu ya pili ni wa kisheria, tusipofanya uchaguzi ni batili. Kwa hiyo lazima tufanye, hata kama nyakati kama hizi tungependa tusifanye kufuatana na huu ugonjwa, lakini kwa sababu maisha lazima yaende, inatubidi tufanye. Ndio maana daktari amekuja hapa ili aweze kutuonyesha ABC za namna ya kujikinga, namna ya kuwasaidia wananchi wetu ili wasipate taharuki. Nyinyi kwa sababu mmeelewa, amezungumza kitu kimoja muhimu sana, tusiwanyanyape wananchi. Tusiwanyanyape wananchi. Kama kuna tatizo, tumia mfumo ambao ni wa kistaarabu. Piga simu, peleka message, msaada utakuja wakati ule ule. Hiyo ni muhimu sana, kwa sababu mwananchi mmoja akinyanyasika, akitoka, anabatilisha utaratibu wote wa mahali pale. Ndio maana nasema mna dhamana kubwa sana, msimamie sana hilo. Lakini dokta amezungumza hapa, mimi singependa nirudie, niwape mbinu moja. Kila mmoja ana huo ugonjwa, mimi na wewe. Umchukulie kila mmoja pamoja na wewe. Dokta alisema hapa hana, mimi namchukulia kila mmoja, hata yeye anao. Na ukijichukulia hivyo itakuwezesha kusimamia misingi yake, kwa sababu ugonjwa huu unaweza ukadhani huna, kumbe unao. Incubation ya siku 14 na mtu anaonyesha hana dalili, lakini anaambukiza, anaambukiza, anaambukiza. Kwa hiyo mbinu ya kwanza, kila mmoja anao pamoja na wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukijua ya kwamba pamoja na wewe mwenyewe utawakinga wenzio kwa kuvaa barakoa, kwa kunawa vizuri na kwa kusanitize. Unaona, itakusaidia. Hizo steps ambazo umefanya sio ngumu. Ukijua kabisa ya kwamba kila anayekuja ana corona pamoja na mimi, nia ni kutoisambaza mahali pengine. Unaona, nia ni kwamba uweze kuwatendea watu kwa tahadhari. Usiwaambie kwamba kila mmoja na corona. Nasema mbinu, mbinu ya namna ya kuchukua hatua.
Kwa sababu mtu hana alama. Ingekuwa ni ngeo, unajua wewe una ngeo, wewe una ngeo. Kwa hiyo ndio mbinu ambayo inakuwa hata Dar es Salaam watu wengi wanazungumza hivyo. Kila mmoja unamuona kama vile anao. Kwa vile uchukue tahadhari ili kumkinga yeye na kujikinga wewe. Kama alivyosema mganga, mataifa kule ambapo watu wengi sana wamekufa walipuuza, kama Wamarekani, Waitaliano, ugonjwa ulipoingia wanasema ni ugonjwa kutoka China. Sasa wakapuuza. Walipokuja kuamka ndio maana wanapigika kiasi hicho. Sisi tunaomba tusifike huko, na hatua ya kutofika huko ndio hizi shughuli ambazo tunazifanya. Tumejipanga, vifaa vyote vipo, ndoo zipo, wakurugenzi wameshafanya mipango, wamefanya kazi nzuri sana ya kutafuta ndoo, kutengeneza ndoo katika siku mbili tatu hivi, kila kitu kipo, sanitizer zimefika, maji tunayo. Kwa hali hiyo hatuna sababu ya kuahirisha zoezi hili, hatuna sababu ya kuwanyanyapaa wananchi wetu, hatuna sababu ya kuogopa, ili mradi tunajua nini tufanye ili zoezi zima liendelee bila kuwa na mushkeli wa aina yoyote. Mmeapa hapa, mmeapa kutunza siri, mmeapa kujitoa kwenye chama au kutokuwa mwanachama wa chama chochote. Viapo hivyo si lele mama. Viapo matokeo yake mwishoni, kama umedanganya, huwa zinawafunga watu. Kwa vile naamini wote mmeapa kwa dhati. Kuna watu wengine kwa sababu ya viapo wanasema niko hapa tu bwana, mimi nimefanya kazi sana mahakama muda mrefu. Sasa mtu ataapa anashika Biblia alafu anaanza kusema uongo pale pale, unatikisa kichwa unasema hatari sana. Kwa hiyo nia yetu ni kwamba tunaunga mkono serikali iliyo madarakani. Mheshimiwa Rais kwa busara zake, na Benki ya Dunia imemsifu sana, aliona wananchi wangu hawa, ukiweka ile mataifa makuu wanaita lockdown, funga kila kitu, utaua watu. Watu wengi katika miji kama hii ya Mwanza, Arusha, miji karibu yote, watu wanaishi kwa siku. Ndio wabangaizaji anaishi kwa siku. Yule ukimfungia maana yake ni kwamba kesho atakula. Ndio akaona tufanye haya yote tunayofanya ni kupunguza maambukizi ili maisha yaendelee. Maana yake nini? Maana yake ukipuuza ni kwamba inakuwa kama vile maamuzi ya Mheshimiwa Rais unayapuuza. Yeye anataka wananchi wake wafanye kazi ili waweze kupata kipato, nchi iweze kuendelea kuwa na chakula, kwa sababu ni janga kubwa. Janga hili ni kubwa kubwa kubwa, halijawahi kutokea. Juzi nilikuwa naona picha, ukiangalia Dubai International Airport, ndege zote, ndege kazi mahali pake hazikai chini, zinakaa angani, inatua inapanda, inatua inapanda. Zilikuwa zinakwenda sehemu zote za dunia, sasa wamezipaka kwenye runway. Ni janga kubwa.
Madhumuni ya semina hii ya siku moja ni kutoa mafunzo juu ya wajibu na taratibu za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa maafisa waandikishaji ngazi ya kata, waandishi wasaidizi na BVR kit operators. Ni matumaini yangu ni kwamba semina hii kila mmoja wenu atapata elimu ya kutosha itakayomwezesha kutekeleza wajibu na majukumu yake kwa uweledi katika kufanikisha zoezi hili muhimu. Kuongezea tu ni kwamba kazi za uchaguzi hakuna kujua. Hakuna kujua. Wengi wenu hapa tulifanya ile zoezi la awali, si ndio? Si ndio? Kwani imepita miezi 6 7 tangu tumeboresha daftari? Haya, mnafundishwa tena. Mnafundishwa? Hii kazi ni nyeti na hakuna kujua hapa. Tunawafundisheni ili mkatuletee tija, tuone matokeo ambayo Tume ya Uchaguzi imetarajia kuyapata. Lakini pia niwakumbushe kwamba mnapaswa kuzingatia sheria.
Kanuni, miongozo na maelekezo yanayotolewa na tume kwa ajili ya uendeshaji, kwa ajili ya kuendesha zoezi hili muhimu la uandikishaji. Hii itawezesha kujiamini na kujitambua na kuzingatia sheria na maelekezo yote mtakayopewa. Vile vile ni muhimu kwenu kuhakikisha mnayajua na kuyatambua vyema maeneo mtakayoenda kuwafanyia kazi, ikiwemo miundombinu ya kufika katika kila kata na vituo. Aidha, nitoe wito kwenu ninyi nyote pamoja na wale ambao mko hapo kwenye mafunzo kuhakikisha mnavitunza vifaa vyote vitakavyotumika katika zoezi hili, kwani vimenunuliwa kwa gharama kubwa sana. Niwahakikishie tu jamani, sisi halmashauri ya jiji la Mwanza kwa niaba ya Tume ya Uchaguzi tumedhamiria kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika kwa ufanisi mkubwa. Hivyo ni umuhimu uwepo ushirikiano mkubwa kati ya watendaji wote wa zoezi hili, serikali, vyama vya siasa na wadau wengine. Mwisho, napenda kuwakumbusha kuwa zoezi la uboreshaji wa awamu ya pili linafanyika katika kipindi ambacho kuna janga la ugonjwa wa corona, unaita COVID-19, unaosababishwa na virusi hivyo. Hivyo kutokana na janga hilo, tume imeandaa vifaa tiba pamoja na tahadhari wakati wa uendeshaji wa zoezi la uboreshaji wa awamu ya pili. Tume imefanya fumigation kwa vifaa vyote vilivyosafirishwa kuja katika maeneo yetu kabla ya kuanza kusafirishwa. Aidha, kutakuwa na sanitizer, spirit na gloves zitakazotumika na BVR kit operators na maafisa waandikishaji. Pia tumeandaa ndoo na sabuni zitakazotumika katika vituo vyote vitakavyotumika kuandikisha wapiga kura watakaofika vituoni. Ndoo hizo zinahitaji kuwekewa maji ya kutiririshwa muda wote wa zoezi. Napenda kuwasisitiza wote kuzingatia matumizi sahihi ya vifaa tiba na hatua zote za tahadhari kwa kipindi chote cha zoezi muhimu. Niwasihi tena muwe na ushirikiano mzuri na wa karibu na maafisa waandikishaji ngazi ya jimbo wakati wote. Wakati wowote mtakapokuwa mnahitaji ufafanuzi au maelekezo katika kazi zenu, msisite kuwasiliana na maafisa waandikishaji ngazi ya jimbo, ofisi ya uchaguzi na maafisa ofisi ya uchaguzi. Kwa maelezo hayo machache, ninawatakia mafunzo mema na utendaji mzuri kutoka katika zoezi hili lililopo mbele yenu. Na sasa ninapenda kutamka rasmi mafunzo haya yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana.